Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, ni time nyingine tena tunakubless na exclusive interview. Ni case kwamba ulikuwa umemiss Anjella, Malkia Mweusi, Black Angel ni huyu hapa. Tunapiga naye story. E bana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Kwema?
Kwema.
Za kitambo kidogo naona mitandaoni ulitukimbia utaki interview, ulikuwa wapi?
Niko chaka tu chaka tu ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, show za Chaka tu Chaka Anjella unavyoziona ziko vipi?
Ndo kama hivyo, hazihitaji ukate tamaa, zinataka upambane.
Okay.
Mpaka kieleweke. Kata tamaa tu basi.
Okay, unazizungumziaje hizi comment pia ambazo za watu zitasema kwamba Anjella bwana ni msanii mkubwa wa viwango fulani. Hizi show za Chaka tu Chaka ni design fulani kama hizi sio size zake. Huku kama anajipoteza hivi. Comment kama hizo unazizungumziaje?
Mi huwaga naziachaga tu kama zilivyo, kwa sababu nikisema niwasikilize wao nikae da. Aibu ya kwanza kuna kuomba, kuna aibu ya pili ya kunyimwa, kuna aibu ya tatu ya kutangazwa. Kwa hiyo mimi pia nina maisha yangu, natakiwa nifanye mambo yangu. Kwa hiyo wao sasa wakinipangia watanifanya nizidi kudidimia. Yeah.
Okay. Sawa. Tunafahamu safari ya Anjella jinsi ilivyoanzia mpaka sasa hivi. Ni sehemu gani ambao saizi wewe unajiona kwamba at least niko hapa, nimejipata fulani hivi maokoto yapo? Ni kipindi kipi hicho cha Anjella ambacho unasema kwamba ni at least labda?
Kipindi hiki kwa sababu sina shida ndogo ndogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwenye masuala mazima ya mziki, au sio? Tunapozungumzia mziki lazima tuzungumzie management. Mwanamuziki na management ni kitu ambacho kinaambatana sana. Ufanyaji kazi wako saizi Anjella uko vipi? Wewe ndiye ambaye unajimanage ama kuna wadau ambao saizi wana manage kazi zako?
Mimi ninapambana mwenyewe na watu wangu ambao najua kabisa nikiomba support wananisupport. Kwa hiyo sina ile kusema na management au na manager, hapana. Yeah.
Okay. Challenge saizi za kufanya kazi peke yako pasipokuwa na management ziko vipi?
Ni changamoto kwa kweli kwa sababu kila kitu ni mimi. Lakini unajua Mungu hawezi kukupa changamoto ambayo huwezi kuimudu. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Sitaki nikurudishe hapo, lakini nataka tulizungumzie kidogo sababu kuna inafika time fulani hivi kwenye maisha mtu unaweza kaa ukalaumu kwamba kwa kitu fulani hicho kifanya saizi, yani unajilaumu. Kuna hizo ambazo zinatokea. Anjella, saizi bado unajilaumu ama unapoona hapa ulipokuwepo saizi ndio sehemu sahihi kwamba ulitakiwa kuwepo hapa?
Mimi naona ni sehemu sahihi kwa sababu kama Mungu kaamua wakati huu niwe hapa, niwe Anjella huyu, mimi sina haja ya kulaumu. Yeah, kwa hiyo mimi naona ni wakati sahihi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Lazima kuna kupoteza marafiki na kuwa na marafiki wapya. Au sio? Sitaki nikurudisha sana nyuma, lakini nataka tuzungumzie kidogo ulivyoondoka pale Konde Gang. Kuna baadhi la marafiki uliwapoteza na saizi lazima kuna marafiki wapya wapo. Marafiki wale wa zamani uliowapoteza, kuna namna yote ambao unatamani urudishe nao urafiki nini, simu 1 2 3 kuwasiliana?
Hapana. Mimi natamani hivi hivi ambavyo ninasonga, Mungu aendelee kunionyesha njia ambayo iko vizuri.
Kuna ile kukumbukana ile. Kuna mtu yote ambaye unamkumbuka pale Konde Gang kwamba una miss hata kidogo nipige naye story, simu zinaita, ukipiga simu je zinapokelewa?
Mi kiukweli tangu nitoke pale huwa ninakutana nao tu kama nikienda sehemu. Kwa hiyo ndipo tunaonana hapo na kupiga story maeneo hayo. Lakini hivi hivi tofauti sikudanganya.
Kwa simu haziiti.
Hapana.
Okay, sasa turudi sasa hapo kuna masuala yako ya kawaida. Of course nimesikia interview yako hapo ulivyokuwa hewani. Umezungumzia kuhusiana na hali yako saizi ya kimaisha, pia ya kifamilia kwamba anytime tutarajie kwamba una mtoto. Lile lilikuponyoka ama ni kweli Anjella ni mjamzito?
Ni kweli. Ni kweli.
Mimba gani ambayo Anjella haionekani?
Mimi nina mwili. Kwa uwaga kwanza mimi kawaida nina kitambi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani kunijua kiurahisi ni ngumu mpaka mimi nikwambie au uone mabadiliko.
Okay.
Yeah.
Mastaa wengi mara nyingi wamekuwa wakificha sana masuala ya kwamba ana ujauzito, anatarajia kupata mtoto. Mara nyingi tunakuja kuonaga posti baadaye kabisa kwamba tayari amesha posti na tayari ana mtoto, na watu wanakuambia kwamba ukiona star ameposti picha kwamba ni mjamzito tayari ana mtoto. Wewe kwa nini kwako imekuwa mapema kabisa, umeenda nje na mfumo wa wenzako jinsi wanavyofanya?
Fuata njia zako, ukifuata za wenzako utapotea.
Okay. Okay.
Yeah, mimi nimeamua tu iwe hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaona mabadiliko, unajua kila mtu na maisha yake. Yes, mimi siwezi kusema niishi kama fulani wakati mimi ninaweza kuishi hivi.
Mimi ninaweza kuishi kwamba kuambia watu jambo ambalo ninalo. Kuna wengine hicho kipawa hawana. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi.
Baba wa mtoto mtarajiwa ni mwanamuziki kama wewe, ni mtu maarufu ama ni mtu wa kawaida tu?
Nafanya biashara tu.
Watu wanaamini kwamba labda ukitoka na mwanamuziki mwenzako labda couple fulani hivi inaweza kaa ina trend kaboost kazi za muziki. Kwa nini umechagua ni mtu wa kawaida, ni mfanyabiashara yupo kwenye mitandao? Kwa nini labda kufanya labda wewe mwanamuziki fulani hivi ile iwe couple amazing fulani hivi?
Unajua unapoenda kuanzisha familia, sijui nisemeje, lakini unapoanza kuanzisha familia kuna mtu ambaye unamwandaa kwa ajili ya we baba. Unajua mimi hapa nasimama kama Anjella, lakini nikiwepo nyumbani na familia yangu nasimama kama Angel. Yes, kwa hiyo mimi nimetamani kupata mme ambaye, mtu ambaye nitaanzisha naye familia, mtu ambaye ni ananichukulia mimi kama Angel, sio kama Anjella.
Okay.
Yeah,
Unafikiri shemeji yetu saizi atakuelewa? Kwa sababu wanamuziki, hasa mwanamuziki wa kike, mikiki mikiki, stejini, vitu kama hivyo hapo, kiuno, show zile pale. Mtu ambaye si mwanamuziki, ambaye yupo katika field yako, nadhani anaweza kukuelewa kirahisi.
kwa sababu yeye mwenyewe pia amenijulia kupitia huu muziki. Kwa sidhani kama anaweza akawa na mamlaka ya kusema kwamba acha, labda nitafutie biashara kubwa nzuri. Hapo sawa. Lakini vivi kunitoa kwenye muziki, kiukweli kama ulinikuta basi inabidi ukubaliane na hali halisi na unione, uniache nipambane, na ikiwezekana kama unanisupport sawa. Yeah.
Sasa turudi tena kwenye muziki kwa sababu ni masuala kidogo private sana masuala yako. Tunakufahamu kwa masuala ya muziki, turudi kwenye masuala ya muziki. Nataka nikukumbushe kitu kimoja Anjella, kipindi cha nyuma ulikuwa unalinganishwa sana na Zuchu, kulikuwa kuna battle fulani hivi, yani Zuchu akifanya hiki, Anjella naye anafanya hiki. Sasa hizi kitu hatuoni, ni kwa nini? Anjella amekuwa?
Mimi nadhani mashabiki wenyewe ndo wanaweka bato, lakini sidhani kama sisi wasanii tunawekeana bato kusema kwamba sijui nini, no. Labda itokee roho ya mtu tu mwenyewe, lakini hivi hivi kwa mimi nafanya kile ambacho nakipenda. Lakini ikitokea kwamba labda mmegongana kitu fulani, kwamba wewe umefanya na yeye amefanya, basi watu wenyewe ndio ambao wanaweka ushindani, lakini si sisi.
Hii nimekuuliza hivyo kwa sababu kwa wanawake kidogo mnaonekana kama amko pamoja sana, hata zile bata kujiengage pamoja, tofauti na wasanii wa kiume. Utamwona huku Diamond, utamwona Ommy Dimpoz, utamwona Marioo, utamwona Harmonize, kuna namna fulani hivyo wanakutana wanapata. Lakini kwa wasanii wa kike mko wengi, kuna Yami, kuna Zuchu, kuna Anjella, kuna Nandy, kuna Fina. Kwa nini watu hamjiengage pamoja? Tatizo nini nyinyi wanawake?
Mimi nadhani tu mtu akiwa na shughuli yake huwa mara nyingi tunaalikana wakati jambo limekaribia. Sasa unakuta muda huo siku ambayo labda yeye ana kitu chake, mimi tayari na ratiba labda nyingine. Kwa hiyo naamua tu kumsupport kwa namna nyingine. Sio lazima kwenda kwa sababu unakuwa muda huo ipo nje ya uwezo pia. Lakini ni watu ambao tunawasiliana, kwa ni watu ambao hatuna kitu chochote ambacho kimejificha.
Kuna kipindi fulani ulileta tafulani kidogo hapa, ukatuhumiwa kidogo kuiba nyimbo ya msanii mwenzako. Of course alikuwa ni underground, watu wakachukia kidogo kwamba kwa nini Anjella anachukua nyimbo ya underground msanii mdogo. Hii issue ilikuwaje?
Kwanza huo wimbo mwandishi ni mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuta kwa mwandishi. Na alinisikilizisha akaniambia kuna mtu nimpa demo ila hajaulipia. Kwa sababu mimi niliupenda, nikamwambia basi mimi hapa nitaulipia, nitauimba. Kwa hiyo baadaye akaja kunicheki kwamba da yule mtu amesha uachiaga. Nikamwambia kwa sababu mimi nilirekodi 2022 au 23 mwanzoni. Nilikuwa nishaurekodi umekaa ndani. Kwa hiyo siku ambayo mimi nauachia nakuja kumuuliza, ananiambia alishauachiaga ila nimeongea naye kwamba huko hujaenda, lakini kwa sababu huku unaweza ukaenda tusapoti, sawa. Nikamwambia hawana kinyongo, akasema hawana kinyongo. Ila baadaye sasa nakuja kuachia mambo yakawa mengi, nikasema I say acha tu sasa yaendelee. Kama umeamua kuona kwenye media, mimi ukishaongea kwenye media siwezi nikakujibu chochote.
Sawa, tumalizie kwa hili hapa, hili lio la mwisho. Sasa hizi nyimbo zako, mwandishi ni wewe ama umeajiri mwandishi ambaye anakusaidia kuandikia nyimbo?
Mimi waga na mwandishi wangu. Yes, kwa hiyo mimi nyimbo zangu kama ikitokea nimekutana na mwandishi mpya, kazi nzuri basi tunafanya kazi, lakini mimi huwa na mwandishi wangu.
Hili nimelisikia kama la kizushi hivi kwamba Anjella anataka kukimbia Bongo Flava kurudi kwenye gospel. Umekutwa na upako gani mama hadi unataka urudi kwenye gospel? Unataka uwe mama mtumishi?
Mimi nimetokea kwenye familia ya kidini. Nimeanza kuimba, naimba kwenye kanisani, Sunday school. Kwa mimi kama mimi kiukweli siku zote huwa tunaomba mwisho mwema. Kwa hiyo mimi kama mimi natamani mwisho wangu nimalize na Mungu.
Sasa nyimbo ya kwanza ya gospel tutegemee lini?
Bado kwanza kwa sababu nina EP inakuja.
Okay.
Nina EP kwanza, Bongo Flava inakuja, alafu baada ya hapo sasa tuone mambo mengine yanaendaje.
Hey, sasa unaonekana bado hujaamua sasa kuondoka moja kwa moja huko.
Nataka kwanza nimalizane na Bongo Flava. So naingia kwenye muziki, kwenye gospel, alafu tena mambo ya Bongo Flava tena watu wanakuita show unaitamani. Sitaki kuingia kwenye muziki, kwenye gospel nikiwa nina shida. Nataka nikamtumikie Mungu, sio kutafuta hela. Nimeipata, nimeikosa. Lakini
Shukrani
Sawa, ushindani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava unaonaje kwa sasa? Kwa sababu tumeona kila mwanamuziki akiachia ngoma basi ushindani unakuwa ni mkubwa kweli kweli. Kila mwanamuziki anajiona yeye ndio mwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje kwako?
Ushindani ni mkubwa na mkubwa kweli kweli, kwa sababu sasa hivi unajua sasa hivi nyimbo ikiwa kali tu inaondoka. Nyimbo ikishasikika tu. Sasa TikTok pia nayo inatusaidia sana nyimbo zetu kwenda. Kwa hiyo shida ni uwe tu na nyimbo kali. Ushindani mkubwa, ila uwe tu na nyimbo kali basi.
Shukrani kwa time yako.
Nashukuru.